Taasisi inayojishughulisha na masuala ya kijamii ya AbdullahAid yenye makao yake makuu nchini Uingereza imetoa msaada wa vifaa mbalimbali kwa wajasiriamali wadogo visiwani Zanzibar, lengo ikiwa kuwainua katika shughuli zao. Mwenyekiti wa taasisi hiyo tawi la Tanzania, Alfi Sulia, anafafanua.
Sote sisi kama timu tumekuja kufanya kazi hapa kwa ajili ya kuwasaidia watu jasiriamali ili waweze kujiendeleza katika maisha yao.
Khadija kaja huyu.
Alhamdulillah, tukifanya kazi hii sisi katika sehemu nyingi sana, lakini kwa ombi la Mheshimiwa Hamad Masauni kwamba tuje katika jimbo lake kusaidia, ndio tumekuja leo hii kusaidia.
Nasir Sef. Rashid. Rashid wa Kikwajuni juu.
Kikubwa tunachosema kwamba sisi hatumpi mtu samaki, bali tunampa ndoano avue samaki mwenyewe ili aendelee aweze kujiendeleza katika maisha yake.
Rashid wa Kikwajuni juu.
Na tunaomba wale wote waliokuwa wamepata hivi vifaa wavitunze na wavitumie, wavitumize haki yake, kwa sababu watakapovitumia kwa kuvitunza basi baraka itapatikana na inshallah vitakuwa sababu ya kuzaa vingine.
Kisimajo.
Lakini atakapokuwa mtu anatumia ovyo ovyo vikaharibika, au akaona kwamba bora auze apate chochote, atakuwa tayari ameshajikwamisha na atakuwa sababu ya kuwakwamisha wengine, kwa sababu tutasema kumbe jimbo lile au sehemu ile watu wale hawana shukrani, ukiwapatia kitu wanaiharibu au wanauza kupata chochote.
Mbaraka. Mbaraka.
Kwa hiyo usiwe sababu ya kumharibia na mwenzio, kwa sababu mtakapofanya vizuri nyie kwa jimbo hili, basi sisi tutazidisha kuleta vitu zaidi hapa.
Haya, nani mwingine? Salha Saleh. Salha Saleh.
Mahala ambapo mtu anaweza kujinyanyua, basi tunasema hata ukitaka kunyanyuliwa basi na wewe jinyanyue kidogo.
Salha Salim
Kwa hiyo inshallah sisi tutafanya hivyo mara kwa mara. Kama kuna swali lolote nakaribisha.
wa Miembeni.
Labda ni vigezo gani ambavyo mmeviangalia katika kuwasaidia wananchi?
Salha Salim wa Miembeni. Hayupo, nachukua mie hiyo.
Kigezo ndio maana tunatumia sisi watu wa serikali, kwa sababu wanawajua wananchi wao nani anafaa kupewa, sababu kuna wengine wanapewa lakini wanakuwa hawawezi kuviendesha vile vitu.
Za moyoni yuko wapi? Njoo mchukulie. Usije kaipeleka kwako lakini.
Ndio maana tunawatumia viongozi wa serikali waweze kutusaidia kwa jambo hilo.
Hivi vifaa vina thamani gani labda?
Vitu vina thamani ya milioni 50 na
Ungevitaja kwa vyote, vipi na vipi na vipi?
kuna vitu vya, kuna cherehani za kawaida, lakini kuna cherehani zile za zigzag, zile za special, lakini vile vile kuna mashine za chipsi. Huyu hapa mwenzangu ambaye ndo amefanya manunuzi haya. Kuna mashine za chipsi, kuna mashine za kuchomea welding, kuna mashine ya kutengeneza juisi ya miwa, kuna drill machine, kuna grinder, lakini kuna vile vile vifaa vile vya kufanyia kazi, ma toolbox ya fundi wa umeme, fundi gereji, fundi umeme na fundi friji, ikiwa mitungi ya gesi ile.
Diana. Watoto wa darasa pale. Sawa bibi? Haya. Jamani, muda unakwenda, muda unakwenda jamani. Wageni wetu ikipigwa adhana tunaingia.
Vyote hivi tumevikusanya hapo, na zile toroli zile za kuweza kukusanyia takataka na kadhalika.
Mheshimiwa Ngasa.
Nipongeze uongozi wa taasisi ya AbdullahAid chini ya mwenyekiti ndugu yangu Sheikh Ali. Tunakushukuru sana sana kwa wema wako, kwa ukarimu wako kwa wananchi wa Zanzibar, hususan wa jimbo la Kikwajuni. Nilipokuja kukuomba utusaidie kwa vifaa mbalimbali, wala hujafikiria mara mbili, ulikubali na leo umefika hapa. Amefika hajafika? Umemwona eh? Kwa hiyo tunakukaribisha sana jimbo la Kikwajuni na tunakushukuru sana kwa niaba ya wananchi hawa walioko mbele yako. Kwa kweli tumefarijika sana.